Karibu sana mtazamaji kwenye chaneli yetu hii. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, basi usisahau kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama kengele kuweza kuendelea kupata taarifa zetu. Bonyeza alama hiyo ya kengele na wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara ambapo tunapokuwa tunazipandisha kwenye chaneli yetu hii. Na leo nataka nikuletee tukio ambalo liliwahi kufanywa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Ole Sabaya, ambaye ni mmoja ya viongozi wamewahi kufanya matukio ya kinyama, ya kigaidi na ya kikatili sana. Tunafahamu hivi sasa yuko gerezani ama mahabusu akisubiria hukumu na kesi iko kwenye uchunguzi. Kwa hivyo tusubirie tu haki itatendeka kwa wale wote ambao waliweza kuonewa na jamaa huyu. Kwenye video hii ambayo unaiona ni Sabaya akiwa na kundi lake lile, wakitembeza kichapo ama wakimpiga mfanyabiashara mmoja Ali Asad, ambaye anamiliki duka pale Arusha, duka la kuuza mapazia na vitu vingine. Mwanaharakati mmoja anaitwa Marisa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema huyu anayepigwa hapa si jambazi, ni mfanyabiashara aitwaye Ali Asad Ajrin, anamiliki duka la Shahidi Stores lililopo barabara ya Nyamwezi jirani na soko kuu Arusha. Anapigwa na aliyekuwa DC wa Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na mabaunsa wake. Sabaya ndiye anayeongoza kipigo hicho. Asadi alipigwa hadi kuzirai, alizinduka akiwa hospitalini, ameumizwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Wakati kipigo kikiendelea, wananchi walisikia kilio ndani ya duka hilo, wakampigia simu diwani wa Sombetini Bakari Msangi ambaye ni rafiki yake Asad. Msangi alipofika aliunganishwa kwenye kipigo. Walivuliwa mashati na kupigwa kwa nyaya za umeme mgongoni. Walifungwa mikono na miguu na kupigwa kwa rungu, mikanda na kukanyagwa na buti. Msangi aliharibiwa kabisa sikio lake moja na hadi sasa halisikii kabisa. Kwa nini Sabaya na mabonsa wake walifanya ukatili huu? Februari 9 mwaka huu, Sabaya akiwa na genge lake la mabaunsa walienda Arusha katika duka la Asadi na kumtuhumu kwamba anafanya biashara ya kubadili fedha za kigeni kinyume cha sheria. Asadi akakataa na kusema hajawahi kufanya biashara hiyo. Sabaya alimtaka ampe milioni 100 ili asipewe kesi ya uhujumu uchumi, lakini akakataa na kuhoji DC wa Hai aende Arusha akatafute maduka yanayobadilisha fedha, wakati Arusha kuna vyombo vya ulinzi. Sabaya kusikia hivyo akaona jamaa ana kiburi, kwa hiyo wakaanza kumshushia kipigo. Walimpiga wakitaka aoneshe mahali alipoficha pesa za kigeni anazobadili. Kadri alivyojitetea kuwa hana pesa hizo, ndivyo kipigo kilizidi kuongezeka hadi akazirai. Sabaya na wenzake walifanya hayo wakirekodiwa na kamera za CCTV, lakini wala hawakujali. Walijua hakuna lolote wanaloweza kufanywa, maana walikuwa wanalindwa na mfumo. Huyo ndiye Lengai Ole Sabaya, jambazi aliyepewa ukuu wa wilaya ili afanye ujambazi wake bila bugdha. Hayo ni maandishi ya mwanaharakati Marisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwa ameposti picha hii ikimuonesha Sabaya akifanya unyama kwa mfanyabiashara ambaye ana store, anauza vitu vya ndani, mapazia na vitu vingine pale jijini Arusha. Na mimi naomba nikwambie kitu kimoja tu, usisahau kusubscribe kwa habari zetu zote moto moto kutoka hapa, na wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara, kila dakika ambapo tunapokuwa tunazipandisha hapa kwetu.